Staili 110. Na we baba ndio itakiwa uzijue naye azijue kabla ya zawaji. Staili 110. Wako wanajua ngapi? Ufikiri kwa nini unahangaika huko? Mke wanasema hiya masdaru saki. Mtume sallallahu anasema min saadatil mu'min mar'atan saliha markaban saliha wa baitun saliha wa min shiqawatil mu'mini mar'atan su markaban su wa baitun su. Yani majanga ya muumini, mke mbaya, hajui chochote, hajui kumpa utulivu. Na katika furaha ya muumini Mtume anasema ni mke mwema, mke mzuri. Miongoni mwa baadhi ya staili wanawachuoni wanasema ni nyingi, wanasema staili ya mwanzo, ajue mwanamke kwamba mume wake huwa anaenjoy kwa kushufu, kwa kuona. Yani Mwenyezi Mungu tamaa ya mwanaume amemweka katika macho. Mwanamke hana tamaa katika macho. Mwanamke anaweza akapita mtaani akamwona babu fulani anajisaidia au chizi anatembea uchi, utamkuta mwanamke anaangalia pembeni, tena akatema mate, tena akasikitika, la, leo kisirani sijui kama nitapata pesa leo. Lakini mwanaume tamaa yake ipo katika macho. Apite mtaani akute chizi kakaa uchi, naye anakuja Ijumaa kuswali haka hapa na kanzu yake, anapita tu chap, anaona mwanamke kakaa uchi, kama kapita kirama haraka utaona atarudi tena, atizama namna kama hii. Alafu mwisho atakuwa anajiambia astaghfirullah, mashallah, ni chizi lakini Mungu kamjalia. Kamjalia nini? Huna haya we. Kaekwa tamaa kuona. Sasa kuna baadhi ya wanawake tabia zao, anamwambia mume wake zima taa, kama hutaki kuzima taa hiyo basi zima taa, hamuoneshi zile aya za Allah. Kwa hiyo mwanamke ana daraja kadhaa mpaka aitwe zauja. Sasa ukimchukua binti ukakaa naye vizuri, mkawa mna mawadda, mna rehma baina yenu, Mwenyezi Mungu anaanza kumiminisha kheri, kwa sababu Qur'ani imesema hata Mtume sallallahu alayhi wasallama alipata mali, alitajirika baada ya tendo la zawaji. Yani baada ya kuoa, Allah anasema wa wajadaka ailan faaghna, tulikukuta sisi wewe ni maskini Muhammad, tukakutajirisha pale kwa Sayyida Khadija pale. Ndio maana ulama sira wakimzungumza Khadija wanasema Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Kwa hiyo machozi, unaweza ukamkuta mke wako kakaa pembeni analia, ukasema pengine anakuombea Mungu, kumbe anakuombea laana huyu mwanamke. Kwa hiyo vile anavyolia, vile anavyosikitika mwanamke, na wewe huwezi ukabarikiwa. Ubinadamu ni kukosa, hakuna asokosea. Ukweli ni kuambieni, kuna baadhi ya wanawake tumewaharibia usichana wao. Mahakama ya Mwenyezi Mungu itahukumu siku ya Kiyama. Kuna baadhi ya mke ni wako umempiga mpaka umemwekea kilema cha maisha, na wewe mwenyewe unajua. Kuna baadhi ya wanawake Mungu akusamehe sana, ni mke wako wa tahara umemfanyia tendo la liwati mubashara. Kesi hizi si tunazipata sana, mpaka anakuambia lakini mme wangu we msomi, we unasali, we mtu wa sunna, mbona unanifanyia hivi? Unamkuta analia, au sina pa kwenda, au kwa sababu nimefiwa na wazazi, na wewe unaridhisha matamanio yako, yani unamtumia unavyotaka. Hizi dhulma umefanya, hizi dhulma umefanya. Hao wake za watu usiseme. Kuna baadhi ya watu wametembea na mke wa mtu. Angalia hadithi ya Mtume hii, manzana bimraatin mutazawijatin. Watu ukiongelea ishu ya mambo ya zinaa, mara nyingi watu hawapendipendi mawaidha haya, kwa sababu ni kuambieni Waislamu, hii zinaa inatutesa mpaka watu wanaoswali kamsu salawati zinaa hawajaacha, na ndio dhambi inayotutesa Tanzania. Tanzania tuna dhambi hizi mbili, tukifaulu hizi inshallah pepo mali yetu. Hapa Tanzania hamna madhambi makubwa kama kuabudia ndama kama India huko au wapi.
Hapa ulevi na uzinzi, ulevi na uzinzi. Kuna baadhi ya misikiti kama mada yako utaka kuongelea uzinzi upewi hutuba, unakuja kutukana watu hapa, hakuna mada zingine, kwa sababu imamu mwenyewe pancha. Yuko shekhe mmoja kamtia binti fulani mimba, akamwambia nitamuoa. Sasa kila siku anamzungusha, kila siku anamzungusha. Ikawa siku ya Idi, yani maana yake imekaribia Ramadhani, kesho Idi. Sasa binti anamwambia shekhe, mbona unioi? Mbona ushanjaza? Mbona hivi? Nitakuoa. Mwisho kabisa akamwambia, sasa we si jeuri, mimi naenda kubwatika msikitini pale na ujauzito wako. Shekhe akasema Al-Fatiha, kapigwa Fatiha ya fasta fasta. Ikiwa shekhe kafanya hivyo, we maamuma itakuwaje? Atakayetembea na mke wa mtu udhiba fi qabrihi, akiingizwa pale kaburini mwake anaadhibiwa binisfi adhabi hadhihi al-umma, anapewa adhabu ya nusu ya ummati Muhammad peke yake mtu mmoja. Angalia mtihani mzito huu. Umemzini, analia, umemdhulumu, umemfanyia vitendo vichafu kwa sababu anafanya kazi kwako, unaambia usiponipa na kufukuza. Hizi hali hizi zimetupitikia. Sasa wengi wanatembea na laana nyingi na machozi ya wanawake. Machozi ya wanawake yanaumba.